Ya.
Si ujaribu kumpigia.
Eh? Acha nimpigie basi, but itaniangusha. Tafuteni Collo, si mko hapa watu 5 929.
Eh, nitakupandisha. Wewe ndo boss.
Mwambie nimeamka. Na alikuwa ameenda na alikuwa anakaa mzuri leo, alikuwa amevaa sweta ya black na jeans ya blue. Ai, na si ako na shape.
Asante, tulisema B10 hatuwezi.
Na by the, oh, ndio huyu ananisikia, ndio huyu ametext natuona kuja basi ati, ati atakuwa live 9 p.m.
Yuko Yuko wapi?
Sahii ni saa ngapi?
Sahi almost like 15 minutes.
Saa mbili. Mm.
Oh, so he wants 15 minutes. Amesema 9 p.m. Acha nimshare. Anatuona ako hapo. 'Cause naona WhatsApp yake hapa. Anywho,
Mbona hata moshi inakuja ndani?
iko sawa.
No, huko kuna moshi ndani.
Ndani. It smells good though. I like it.
But naona inapanda huko juu. It's not coming this way. But ama ni macho yangu.
No, bado. No. It's inside.
No, juu naona inakimbia.
Where? Up?
No, kwa roof nje unaona moshi inapanda.
Oh, on the roof, on the chimney? Eh, that's good.
Hata ukitoka nje you can smell fire.
It's supposed to.
Yeah. It's not coming out here, we are good.
Yeah, it's supposed to. Yeah, it's good. Yeah, it's outside.
Mute huyu boy.
Yeah, it's fine.
Mute, mute kidogo. Ngoja nikuulize.
Is ooh, nasikia raha.
Ngoja nikuulize. Mwangalie, mwangalie huyu shosta. Ngoja nikuulizaje, kwani mimi
This is your emergency.
Sema nani?
So Collo is going live in 15 minutes and I'm gonna be there. Maybe I should wear something else. Tulipue hii TikTok side. Hello.
Unataka kwenda kwa Collo? Aki Collo sikuje huko.
No, akienda live, he's getting ready probably. So yeah, he's
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Naambia uko na lips kama tu. Na anajua wazi sina lips kama tu. Mtoto niliumbwa nikaumbika, nashukuru Mungu alhamdulillah. He? Koma. Lips kama tu na zako ziko hivi zimefutika kwa mdomo. Hata nikifanya hivi zangu ndo zina protrude. Zako nyembamba kama mkunduze. Haya, niambie. How is the going? Na wacheni tu niwaambie na mapema kenye nakula na msiniulize na la pudding. So mtu asiniulize anti unakula nini. Nishaambia nyinyi watu 200. So mkiona mtu ameingia, ameuliza na la nini, mumjibu hapo chini. Watu 200. Msiniambie wenye wataingia mtashindwa kuwajibu. So nishaambia kabisa na la pudding. Na mimi atoto amuka lala. Kutoka lala. Ami haezi akula chakula. Ami akula amka hivi akula aiya. Mi akula pudding. Aya, fungua mdomo, fungua, fungua baby auntie Mwakio. Fungua. Aya, na, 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 mm, ami akuya. Ami atoto. Ami atoto adogo. Am, nam, nam. Ati auntie hiyo si ugali na maziwa. Mu mna ujinga walai. Ami akua. Ami akula. Nam, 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 nam. Si yogurt. Ami akula pudding. Mm, nam, nam.
Tap tap guys the screen. Share the live. Nitawaudhi mimi. Mi naishi maisha yangu. Mi naishi maisha yangu. Nitaka kujifanya mtoto saa hii mi ni mtoto. Narudi tena kwa utoto. Ah, ape ape ape. Ami atoto. Atoto wakunya. Ndo mimi. Mi nikiamua kuwakera, wacheni niwaambie kitu kimoja. Listen to me very well. Maisha ni kutafuta, sio kutafutana dada eh. Mpo. So I will do me. Mimi hakuna mtu hapa ananizuia kufanya me. Na mimi siko hapa kujipendekeza kwa mtu yote. Nipende na hizi tabia zangu za atoto. Apupu akunya ndo mimi. Mimi mtoto mdogo sana, I'm only 26 years old. Mimi mtoto mdogo alafu wa mama wakubwa. Mko na ma 40 plus. Mnaniingililia mimi mtoto mdogo. Ndio maana kila nikilala usiku mzima wanifanya tabia mbaya. Mchana nimemwaga. Kila nikilala mwanikujia na mboro. Kwa sababu mnajua napenda mboro. Amshanidinya sasa. Mnatakaje? Bado nijibandike pasifia. Ami atoto. Mimi kwanza nataka kumaliza hii pudding nikiwa atoto. Ami atoto. Ai, yapendezi. Lina kaka sumako. Nataka kwa watoto. Watoto wako wapi? Hii filter ya mtoto iko wapi? Suleke. Mimi sitaki kuwa mdoli, nataka kuwa mtoto. Amia toto. Amia toto. Ah. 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 We nikikula hivi mbio mbio naweza tapika. Amia toto. Amia tana. Amia toto ataka kwenda kunywa eyebrows. Mtoto ankoma huyu mtoto malaya. Alala, aletea mia hapa safia. Amia ika hapa. Guy, hii filter si ni mbaya. Oh my God. I can't. I can't. Alafu nimekula hiyo kitu nakula mbio na sio kutapika because kuna maziwa. Mtoto wenu ana shida. But then guys, let me tell you something. I have a good news to tell you. I'm pregnant. I think I'm pregnant. That is the good news. Na karibuni nitazaa. Tuko na watoto sita kwa nyumba. Saizi niko na watoto wawili. Mapacha. Niko na mapacha. Alafu mimi nina mmoja. Walitaka kutulia nti alafu walani. Walitaka kutulia. Oh, walitaka kutulia. Mimi hakuna mtu anaweza niua. Mwenyezi Mungu ndo anaweza nitoa hii dunia. You guys don't know how I'm being protected by the blood of God. Do you know, let me tell you something. Hizi ni vitu walizifanya kwa siri, sasa zimetoka kwa wazi. And let me tell you something. Mimi nakutanaga na watu wengi sana najuanga kwa club. Seti sijuani nao. Guys, hebu tumeni atumi kwanza. Na mtume 10K. Siwezi anza story kama hamjafika 10K. Leteni zile mashini zenu mna type nazo mahali mna type.
Mkuje mfike 10K. Mtaka nianzie hapa kuongea na 3K taps, mnawazimu. Alafu hata hatimizi ya mtumi. Na leo sichezi game by the leo nataka kulala mapema because niko na date na mtu. Ngoja kwanza tena nimuulize kama tutameet kesho. Ndo nijue. Nani kama unaishi na mimi, njoo hapa juu niambie kenye unataka kuniambia. Mimi siuzage matako, napeana. Ningekuwa nauza ningekuwa na mabenten. Mimi siuzi changu nakipeana bure. Tena tena nikilala na kijana mdogo namlipa mie. Kama uko unaishi na mimi njoo ni face. Wacha kutumia sudo ndo ni face. Mimi sitaki utoto. Mimi sitaki utoto. Ati mimi nikimbie nikuje nikutukane na sudo. Never. I don't know even the last time nimetumia sudo kutukana watu. Nilikuwa na hizo tabia Facebook. Mimi nimegrow. Mimi niko hapo kwa maendeleo, tunakuja tunauliza mtu unauza matako na unajua wazi kabisa my life is open as a book. I don't sell pussy. Mimi mwenyewe ndio huwa nachukuanga vijana wadogo na wa enable maisha yao na wapea pesa na walipia rent na wanunulia manguo. Sasa nauza wapi? Sasa ndo nataka mwanaume mwenye ambaye ataniweka. Mimi hata sasa natafuta bwana by the way. Kuna mtu anataka tunaanza relationship na yeye but wache tuone mali itaenda by the way. Mimi nikipata ni mtu mzuri, I'm good to go. Mi sitaki kuchitiwa cause mimi hata nikiwa nao mabenten, I've never cheated on those bentens. I've been loyal to watu wenye ambao nawalisha na wavisha na wafanyia kila kitu. By the way guys, mimi niko na hii mdomo yangu yote but I will never cheat to my man. Siwezi cheat kwa mume wangu, kwa chali yangu. Mimi hata kama ni mtu, hata kama ni mtoto, siwezi cheat. Wacheni niwaambie, hiyo naye mkae mkijua. Mimi nina tabia zangu nzuri bwana. Mimi mdomo wangu tu ndo mchafu. Lakini maana ndio maana mimi sijai kuwa malaya. Ndio maana hawa malaya wakinitusi waniambie tuliuza kuma na wao wapi, but wenyewe wote wanajuana. Wewe ulikuwa Bora Bora, wewe ulikuwa Florida, wewe ulikuwa Mamba, wewe ulikuwa Mtwapa. By the way hakunanga malaya Bamburi. Watu walikuwa wanaenda kuziaga kuma nini Mtwapa huko. Mimi sijasikia malaya Bamburi. Na mimi nilikujaga Bamburi, sikuwa mimi naishi Bamburi, mimi nilikuwa naishi Nyali. Unaona? Ni kwanza nilikuwa naishi town Ganjoni, nikatoka Ganjoni nikaenda kwanza hata nilikuwa naishi Lebanon, nikatoka Lebanon nikaenda Majengo, nikatoka Majengo nikaenda Ganjoni, nilipotoka Ganjoni nikakuja Nyali, Nyali nikakuja Bamburi. Niambie nilikuwa nauza kuma saa ngapi? Mimi sijui kucheat. Ulikuwa umeolewa, mimi nikaenda kuolewa mimi. Sasa ndo nataka kuolewa sasa hii. Sasa ndo nataka kuolewa. Mimi sijawahi hata pata wa kunifanyia. Simu niulize maswali eti ask me to ask you a question. Ulizeni. Mwambieni Aisha acheni kunirushia request. Niko na 263 people. Malaya ako na 4 views. Anataka kuja kuniibia views waende kwake na gifters. Mwambie aache kunitumia request. Na mkikata kumwambia nitamwambia mimi. Hey, lipstick mbona imebambuka hapa? Hii mambo ya kula kula mdomo. Watoto ni wangapi? Wewe mwenyewe umesikia sijaionja ndoa. Unaona? Sijaionja ndoa. Unaanza kuniambia mambo ya watoto yanatokea wapi?
TikTok friend, nimeitika mambo. Waanza kuniambia, umeniuliza umeonja ndoa, sijaonja. Watoto nazalia, mimi siwezi zaa outside the wedlock. Oh please give me a break. My womb is very precious and my punani too. Unajua ndoa inaambatana na watoto, okay? So kama umeona hakuna ndoa, then wauliza watoto kazi gani? Ah, maswali yenu huwa ni ya kimatako sana, ndio maana watu tunashindaga kuwajibu. Sisi content creators ndio huwa tunashindaga kuwajibu, kushindwa kuwajibu maswali yenu because hakuna venye unajua. Nimekwambia sijapata hata mtu wa kunitongoza. Mtoto anatokea wapi? Ukiangalia matiti haya matiti yangu, by the way, niwaambie. Matiti yangu sasa ndio yamelala. Yalikuwa hajalalanga. Unaona, na sasa matiti yangu yamelala because I'm losing weight. I've lost over the last time, sitaki kuagairi. Unaona? Ish, unauliza huyo, unauliza Kimberly kama nani vile. Unamuuliza kama ni ushamtumia pesa. Unajua anasoma wapi na anakula nini? Usijaribu kuniuliza chochote kuhusu mtoto wangu wewe. Don't. Usijaribu. Kama wewe hujamsaidia na chochote, ukome pedo wewe. Hata una adabu, mwanaume mzima unakuja kuuliza kuhusu mtoto. Pedo wewe. Mpumbavu. Hata afadhali wanawake waniulize hilo swali, sio kimwanaume. You want to groom a small girl, fankulo. Taja Kimberly tena. Hata huoni aibu wewe ishi. We. Niulizeni mimi, sio mwanze kutaja taja majina ya watoto hapa. Kuna highlight nyingine imekuja. Ati post the newly generated highlighted highlight effect on. Hi Raisi. Nijibu mimi basi. How long were you? How long? 8 years. Meshtech. Nimesema sina watoto sawa, lakini we mwenyewe unajua hiyo story. So when you start asking me, mimi niko na adopted kids. Mimi wangu wa kuzaa ndo sina, lakini I have watoto wa ndugu zangu, watoto wa ndugu zangu au ni watoto wangu, watoto nimeadopt, watoto wangu wote hao ni watoto wangu. Wote kuniambia mimi watoto wa ndugu yangu si watoto wangu. Mnajua story hata ya huyo mtoto mwenye ambaye ametajwa saizi. So why are you asking that and you know it? Ama nyinyi mmetoka Facebook mkakuja huku? Mmetoka. Mimi by the way, let me tell you something. Mimi ni pesa ilinipiga chenga. Mimi sahi ningekuwa director mahali. Mimi nilikuwa nataka kufungua shule yangu mwenyewe. Mwambieni huyu lesbian aache kunitumia request pia. Leo sichezi game. Period. Na nataka leo muni gift cause sichezi game. Raisi, nimekuona my darling. Sasa wajua mmetoka Facebook mmekuja mnamuhahe. Nimesemaje? Okay, don't ask me about kids. Please, I beg you. Don't ask me about my dad, I beg you. Ukiona naongea kuhusu babangu ni mimi nimeongea, sio umeniuliza. Ask about mimi. Mimi ndo nimejileta hapa TikTok, nimekuja nikajikalisha matako yangu hapa TikTok, nikajionyesha video hapa TikTok. So ask anything about me. Anything you want to know about me. Now the last time I checked on my weight, the last time nilikuwa nime lose 25 kgs. Na I think hizi 25 kgs zimetoka kwa matiti. Maana matiti nayo ndo yameenda solo. Msolo box. Matiti yangu yamekuwa digi digi daga, digi digi daga. Alafu pia matako yame lose some fats. Sasa nikitembea ni 50, 100, 50, 100. Iu. Hey. Yaani hata nikifanya tu nga, nikishuka kwa stairs hivi, da, nafanyika di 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 di. Di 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 di. Wewe wacha nimalize kula ndo niongeze lipstick. Si sahi. Ona hapa imetoka. Nakwambia. Sisi ni kama mimi sitaki kuongea vibaya lakini tumefungiwa mvua nadhani mpaka Ramadhani iishe. Kila pembe ya dunia inanyesha pasipokuwa Mombasa. Nadhani wanangoja Ramadhani ishe ndo watufungulie mvua. Unajua Mombasa ina majanga nyinyi watu. Juzi hapa Nyali mvua ilikuwa inanyesha ndara ndara. Bamburi kumekauka ngu. Yaani huku ndo usherati. Mtu hapa hakukunyesha. Bamburi hakunyesha.
Kulinyesha Nyali tu kidogo chirrrr, na mvua ikanyamaza. Sasa hivi wametufungia mvua, tunajua mvua imefungiwa na ngoja Ramadhani ikiisha ndo tufunguliwe mvua. Nitanunua rice, my love. Hapa ni Sodoma. Sasa ni saa 2. Wamejitandaza huko nakwambia. Kwa wake na wanaume. Guys, huyu boyfriend yangu na mute. Huyu chaliwa nampenda, yeye akinitumia request nakubali. Nampendanga. Tuna kisalimia.
Hello.
Hello, hi.
Hi, how are you?
I'm fine, my darling, and you?
I'm good, I'm good. You are busy this week, oh. You are really busy.
Yeah, I'm busy, my love. Even right now, I'm busy. You wanna stay with me or you want to go and play game?
If you want to play now, we'll play. If you want to play.
Me, I don't want to play. I just want to do like this.
If you want to play now, you play and talk, no problem. You play and talk. I will mute you if you don't want me to listen.
I will not concentrate, baby. I won't concentrate.
Okay. Okay, no problem, no problem.
Do you love me?
Yes, now you are my favorite person. Nice to see you again. Long time.
Long time. I'll talk to you inbox. I'll give you my number so that we can talk on WhatsApp, okay?
No problem. Thank you.
Is that cool with you?
No problem, no problem. Guys, double tap. Yeah, no problem.
Okay, darling.
Okay, see you again. Yeah, thank you.
See you. Bye.
Yeah.
Huyo ndo mtu mwenye ambaye akinitumia request siwezi kataa. Huyo akinitumia tu request, huyo siwezi kataa, nampenda ajabu. Alafu kuna ule huwa yuko hivi. Angekuwa Kenya yule kijana ule Mwarabu, sijui ni Mwarabu, sijui ni Mrussia, sijui ni Muindonesia, anajua mwenyewe. Yule ako hivi. Au tu ndo watu wawili napenda hii TikTok. Kuku, yani like wenye watanitumia request na siwezi kataa request zao hata kama nilikuwa naongea vipi. Trisha, yani kulove mtu it means lazima kupeleke kitandani akutombe. This guy hata siwezi meet. He's not even in Kenya. Huyu chali ni Sierra Leone and he's in Dubai working. He cannot come to Kenya. It's just making friends. Unajua nyinyi hamjuagi kutumia social media vizuri. It doesn't mean it every person you meet on social media mnapelekana kitandani. It doesn't mean ati mtu yote mmekutana huko. Hii ni networking. Guys, learn more about social media. You know? Learn more about social media, si kupurukuka na kuongea tu. So kila mtu lazima umwone unapelekana naye kitandani. You can love someone as a friend, si lazima mdombane. Wao umefikiria tu kudombana. Eh. Mimi mwenyewe hata sina wewe ati akuja Mombasa kudu. Kufanya nini? Aiwe. Wana dirty mind sana. Jibuni ati yenu. Jibuni watu wenye wananiuliza na la nini. Nimesema sasa sijibu mtu. Mjibiwe na watu wa comment section. Nikianza nilianza na watu 200 nikamwambia nakula nini. So jibuni hapo chini. Haja Geoffrey hayuko. Geoffrey hayuko. Leo nasikia kuongea, leo nasikia tu niongee udaku. Mimi sipendangi hizi night dress kwa sababu ya hizi kudunga dunga. Ah. Nyinyi mnaonaga nikivaga night dress. Ai, nimekula mpaka huku kwa mashavu. Sio mimi ni mtoto mdogo. Is it healthy kulamba lipstick? It's not healthy but tunaramba hivyo hivyo. Lipstick it is eatable. Mimi zangu ni za kukuliwa. Cause mimi nimekuwa nikiapply hizi lipstick for the past 20 years. Na hazijaini affect. Sasa hii kenye inaniuma ni tumbo za cramps, akinaumwa na cramps nyinyi. Ndio maana mnaona leo niko boring hivi. Leo niko boring tena niko mkali at the same time. Naumwa na cramps nakwambia mpaka nakwambia ninaenda nikijikana na maji ya moto hivi. Natoa zile madonge donge zile pyu, pyu, pyu.
Nakwambia red kama zinakaa kama maini. So zinaniumisha tumbo, alafu nimefanya blunder, ningekunywa nafaa ningekunywa drinking chocolate. Mimi nimeenda kujilisha hizi vitu nakula hapa. Yeah, zinatoka, ninamaliza. Zinamalizika hizo. Huwa nikimalizia periods hizo madonge huwa zinatoka. Inafaa mimi napendaga nikikunywaga drinking chocolate huwa zinatoa zinasafisha kabisa. So ndo zenyewe zinaniumisha tumbo. Basi huwa zinatoka vizuri. I swear guys, natoa ile madonge zile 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 mpaka unasikia kwa kuma inakuja hivi. Sasa unajua naogaga na maji ya moto kabisa. So nimeenda nikafanya hivi, unasikia inakuja, ukifanya inamwagika chini, pa, inatoka huo unyama red. Lakini si wanawake tuko na shida. Ulitoa mimba ama mimi mwenyewe hata sijashika mimba, hata sijui mtu anashikaga mimba aje. Yaani nakwambia hata sasa unaona sasa hivi vile nimetoka kuoga na hiyo maji ya moto. Nasikia tu vile tumbo inani. Alafu najua nilifanya blunder. Nililala kabisa, sikuamka nikaenda chooni, nimekuta ile padi imejaa. Imejaa mpaka hata ukifanya hivi ina drip. Mimi huwa nina heavy flow by the way guys. Sinaona hivi. Na ninaanzaga kunyesha siku 7. Siku ya kwanza naanza hii wiki ya kabla wiki ya kunyesha ifike, hii wiki nyingine nakuwa na migraine kali yenye ambayo nafaa nifunge madirisha, nifunge mlango, nizime kila kitu, kukuwe na giza, nikae kwa giza for some time. The whole day nikae kwa hiyo giza, because nikiona light, the sharp pain I'm feeling, hiyo ni kitu yenye ambayo daktari aliniambia nitakuwa nayo forever. Besti, unajua mimi periods zangu zilianzaga na mushkil. When I started my periods, when I was 14 years old. I started my periods when I was 14 years old. So on my 15th, sasa 15, like nimekuwa na period, nimeanza period 14, 14, 15, 9 night dress, 15, nimefika 15 years old, na 7 days, nimefika 15 years old, nilipata periods for one week, for one month. Haziishi mpaka nikarudi pale. So ukiwa mtoto unajua unaogopanga kusema. So my dad akaniona niko pale, akaniuliza niko na shida gani. So mi nikamweleza. Mi unajua siogopangi babangu. Mimi babangu is like my mother to me. So nikamweleza. So nilipomweleza wakanisaidia, nikapelekwa hosi, nilipelekwa kwa gyna swa. Mimi nilianza kuvisit gyna when I was 15 years old. Nikapewa pills. Pills zile ndani ziko 12, 12, 12. Chupa nakumbuka zilikuwa tuchupa twingine tudogo, ulikuwa unatufungua kama raba huku juu. Mnajua zile tuchupa tudogo twa kitambo unafungua hivi na raba. Hii kitu hata unaweza tulikuwa tuna ukipata hiyo kitu unaweza futa nayo pencil. Hebu niambieni kama tunaweza tunaelewana. Zile ukifanya hivi hiyo plastic unaweza futa hiyo kifiniko unaweza futa nayo kwa pencil. Yeah, kumbe mnaijua hiyo hiyo. So hizo sasa chupa hizo tudogo tudogo tulikuwa na pills 12 na nilipatiwa chupa 24. So 12 times 24, you can imagine. Nilikuwa nakunywa daily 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 because niliambiwa hormones zangu zimekuwa in balance na mpaka nikunywe hizo pills ama ningekufa, because kama singesema ningekuwa pale, ninge pass out, labda ningededi ama ningeongezewa blood. Yeah. So nikakunywa hizo pills nikamaliza, hormones zangu zikarudi normal. Sasa ziliporudi normal, sasa mimi ni mtu sasa nikawa one week earlier ya periods, either ni cramps, hata si either, huwa ni cramps na migraine, na umwaga na kichwa kingine kinafanya hivi, yani wewe, na ni siku kama mbili, unaona kama sahii nasikisikia kwa mbali because naenda kukaribia kumaliza periods. So periods ikikuja day 1 zinatoka spot, day 2 zinaweza kosa kutoka, lakini na periods. Day 3 zikaanza tena spot, day 4 ndo sasa naanza period sasa. Unaona?
Alafu day sasa hiyo day 4 ni kama day 1 sasa kwangu. Alafu day 5, day 6, day 7 ndo namalizia. Sasa ndo nikae nitulie. Naumwaga na tumbo vibaya. Asanteni jamani. Zikimalizika kichwa chapona kabisa. Mimi huwa najuaga nikipataga migraine, kama migraine yangu imekuja, migraine ya shetani, migraine ya shetani ikuje na nishamaliza periods, huwa najua hiyo niko mgonjwa, labda niko na dengue fever, maybe malaria ama ugonjwa mwingine yote. But migraine ikikuja kabla sijapata periods, huwa najuanga ni periods. Tena migraine, unajua migraine, lakini nyinyi si ile kichwa unaumwa unakunywa Panadol inanyamaza. Migraine ni ile kichwa yenye ambayo sifai like sababu nini? Kuma inaonekananga na jicho moja, na hilo jicho ni mboro. Period. Usitake tuone kuma with our naked eyes, wache kuma ionekane na jicho la mboo. So afadhali waambie njooni inbox ni watombeshe. Thank you. Kuma ni kitu ya kuonyesha jamani, na vile na sura mbaya. Niambie ni msichana gani hapa na sura mzuri? Hata hao kina Vera Sidika, kina sijui nani, sijui kina nani. Zote sura zao, kuma zao zina ha. Ha. Hivyo. Stud hawatakagi attention, my dear. Stud hawatakagi attention. Stud ni kama maboys, lakini wewe uko na feminine ndani yake. Mwenye unamdate ako na shida. Mwenye unamdate uko na ugalish ndani yako. Hey, mimi sijaona stud mdaku kama wewe unataka attention. Ai. Hell to the no, darling. Umetuaibisha sana. Na vile nilikuwa napenda mastad. Kama mastad ndo hawa wakutaka attention. Fu, pu, pu, pondengwa. Jicho moja. Eti ukipanuliwa nyapu mwanaume atachukia maneno ya wahenga. Wajua mimi uzuri wacha tu niseme ukweli. Uzuri ya nyako tuliona. Si unaona vile nyako inakaa? Inakaa hivi. Kitu kingine kinakaa bubububu hivi. Unajua nyako na ragwe. Lakini ilikuwa inakaa inakaa bubu. Bubu. Sasa hebu angalia hiyo kitu vile inakaa. Hata inyolewe haipendezeshi. Sijui tuanze kuipaka Cutex ama sijui tuanze kupaka minyapu zetu lipstick. Wajua mimi sielewi. Tuanze kuzipaka Cutex. Tuanze kupaka lipstick nyapu zetu. Zianze kupendeza ama tuanze kuweka lashes. Hii nyama ingine tuweke lashes, hii nyama ingine tuweke lashes. Minuoi ni wewe. Hey, wacha nikuweke nyimbo. We, Jehovah is a God. Wacha nimweke. Wacha nimweke Minuoi nyimbo jamani. Minuoi, Minuoi jamani, mtoto wetu jamani. Nani ako kwa comment section? Nani ako kwa guest? Minuoi, unajua mimi sina moderator, kumbe ni wewe. Mimi ndio moderator hapa jamani. Minuoi, wacha nikuweke nyimbo kwanza.
Hebu niweke wimbo ya bebi wangu.
Ngoja nikuweke nyimbo.
Uniweke Rapudo ya Collo.
Wacha, nikuweke nyimbo gani?
Rapudo. Kieleweke. Nilikwambia narudi.
Jehova jamani, nimepata lion, nimepata welia hii.
Si nimerudi? Ala Besichieta kumanena.
Msichana. Wacha nimwekee bebi wangu. Jamani, spika yangu haina bezi lakini nakuwekea hivyo hivyo dada.
Mwakio.
Ni wewe.
Acha nikucheke.
Minwai!
Acha nikucheke 2 hours.
He? Dada. Guys, msijifanye mjaona Simba. Kai what the ai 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 ai.
Bluetooth connected.
We mi ai, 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 ai.
Si nilikwambia Thursday inakuja, si ni Thursday?
Uliniambia, unajua nilikuwa nafikiri unanidanganya.
Ala. Bloggers, hebu muache kunisengenya, munikome. Muende kwa kila mtu na shida zake huko.
Hebu nikuweke nyimbo baby. Hiyo wigi ni
Ai, hii ni human hair yangu nilitengenezewa na mnya Nigeria. Nimekaa nayo 4 years. Ni 400, it's very cheap.
inakaa nyingi, inakaa nzuri.
Ya, na nimeamuka hivi sitoangi nikiwa kwa bed nalalanga nayo.
Si ndio maana nimekuambia unipe.
Hello.
We, hii wigi ni supu sana, imejaa.
Ya, niko na Omondi, huyu ndio anakuja analeta mahari na by December mnalipa diapers na za. Inawauma. Eh, iwaume. Ya, imejaa kweli kweli. Nimeifunga hata nyuma nimeweka kama tuta huku.
Wacha nikuwekee baby, lakini mimi speaker yangu haina nini hiyo volume.
Trending in Mother Kids and Toys.
Haina bass.
Nitaweka yangu ita reflect. Kuna baridi. No, tumevaa leo kama kuna baridi, kuna baridi kweli kweli.
Acheza.
Ambieni Collo ndugu yake ameenda umalaya kwa Mwakio.
Yes love. Eh? Nikuwekee?
Eh, bro, niko sawa. Eh, weka, nasikiza.
Sawa. Pia hii kuna bebi wangu mwingine anaipenda.
Asa, ala.
Hii speaker yangu haina bass guys, mtanisamea.
Lakini mi sijui kudance. Iko best, iko sawa.
Njoo na sura tukuone.
Ati Omondi ni size yangu na vile nimetusiwa.
Wache tuanze. Jirani amekuwa ngoja nimwangalie.
Natukana mwingine. Kwani wewe ni bibi ya jirani?
Hebu kuja hapa utukanane na kamera tukuone. Sasa favored by God.
Hi darling, how are you?
I'm doing great, thanks.
Bibi ya jirani koma.
Yeah, Nyambu
Anakuchokoza bibi ya jirani Nyambu.
No, no.
Ala. Yaani umenunua tu data ukuje utukane ukatukanane kwa live ya mwingine.
Mke
Nimepata modi wa nguvu. Sasa niko na mamodi wa nguvu.
Nimekutumia. Mwambie ninamtafuta haircut ilishaisha akuje hapa.
Mtanikoma. Aya.
Lakini hao Wajaluo si wako na wivu. Collo akiwaambia kwa Wajaluo kumewaka. Ni ukweli wako na wivu.
Ashiki.
Ala sambamba.
Labda naona ni namba. Anijui, unajua juu namba yangu.
Ajui hiyo na maringo yake ya.
Si ujaribu kumpigia.
Acha nimpigie basi. But itaniangusha. Tafuteni Collo, si mko hapa watu 5929.
Nitakupandisha. Wewe ndo boss.
Mwambie nimeamka. Na alikuwa ameenda na alikuwa anakaa mzuri leo, alikuwa amevaa sweta ya black na jeans ya blue. Ai, na si ako na shape.
Anti tulisema B10 hatuwezi.
Na by the, oh, ndio huyu ananisikia, ndio huyu ametext natuona kuja basi ati atakuwa live 9 p.m.
Yuko Yuko wapi?
Sahii ni saa ngapi?
Sahi almost like 15 minutes.
Saa 2.
Oh, so he wants 15 minutes. Amesema 9 p.m. Acha nimshare. Anatuona ako hapo. 'Cause naona WhatsApp yake hapa. Anyhow,
Mbona kuna moshi imekuja ndani?
iko sawa.
No, huko kuna moshi ndani.
Ndani. It smells good though. I like it.
But naona inapanda huko juu. It's not coming this way. But ama ni macho yangu.
No, bado. No. It's inside.
No, juu naona inakimbia.
Where up?
No.
Oh, on the roof, on the chimney?
Kwa roof nje unaona moshi inapanda. Hata ukitoka nje you can smell fire.
That's good. It's supposed to.
Yeah. It's not coming out here, we are good.
Yeah, it's supposed to. Yeah, it's good. Yeah, it's outside.
Woi.
Yeah, it's fine.
Mute kidogo. Ngoja
Ooh, nasikia raha.
Mwangalie huyu shosti. Ngoja nikuulize, kwani mimi
This is your Gen Z.
Sema nani?
So Collo is going live in 15 minutes and I'm gonna be there. Maybe I should wear something else. Tulipue hii TikTok sai. Hello.
Unataka kwenda kwa Collo? Aki Collo
Akienda live, he's getting ready probably. So yeah, he said 15 minutes. By 9, oh, 10 more minutes. So I need to get ready. I need to get ready.
I get ready, Nitakuja huko na studio na akaunti yangu backup nikae na nyinyi.
Kuja hapo kuja tucharaze watu eh?
Minuoi.
Wachane.
Thank you, Minuo, you are the best.
Karibu. Sema.
Minuoi. Minuoi, uko na nini? Uko na
Yeah, we
Colin.
Kabisa. Yes.
Pudoperi. Hey! Jamani.
Sio wimbo si ni tamu.
Eh.
Umeambiwa uvae mini dress.
Na nani I have many. I have three closets. I have a lot of clothes. Collins amesema anakuja. He's coming to say hi to Mwakio.
Sawa. Oh, anakuja hapa.
He said he'll come say hi to you.
Oh, you? I'm staying here.
Nikuweke nyimbo basi.
No, he said he's coming to say hi to her. And then tunaenda live yake. Ni fireplace inapiga kelele, so sio mimi, ni hizo zina moto zinawaka. Mnasikia? Sio gunshots, ni miti. Mwakio, niulize swali tano.
Koma wewe.
Ask me, oh, sijakupatia hat me. Ask me five questions.
Na mimi nikuulize, mimi siwezi kuuliza, wewe ni bosi wangu.
Nachukua.
You can ask me, I'll tell you.
Labda favor
Okay, favor, ask me five questions.
Yeah.
I don't like this filter. This filter is fucked up.
Okay. Are you ready?
Yep.
First question is, when you came to TikTok, yeah, you actually presented yourself as the best friend of Nyako. What happened between the two of you?
Just comment, what is it called? Content creation and creating a little bit of shit, but we are always friends.
Oh, so it
Yeah. Oh, the sparkles. Do you want to do the thing?
No, there's a bit of smoke coming into the house. You see here.
Yeah.
Second thing is, yeah,
Yeah.
are you using TikTokers, the ones that are actually known, for you to become prominent?
What the who?
I don't need fame. I was very well raised.
No, Because we didn't know about you at Nyako's place, and then you came to Chris Kirubi, and now you're looking for somebody else.
I don't need it.
That's the thing.
So you didn't know about me. Nyako actually found me kwa live ya almost 1 hour. And she said, "I know that lady. I need to talk to that lady." Facebook nilimtafuta
Alimwambia Sakina.
Since 1998. She gets so many messages. Hakuniona. But nilikuwa nimeanza kumtafuta from Facebook. So this is not something that started on TikTok.
So
So when she saw me kwa live ya almost 1 hour, "I know that lady. I want to talk to her." Then she messaged me. That's how we got back together after over 20. We have a history.
So the third question.
And if you notice, I don't mess up with her lives. I pop in once in a while.
No, you guys
Hizo ni mafirewood zinalipuka kwa fireplace, so poleni.
Don't worry, it's okay. We know the way the fireplace actually works. It's like when you light wood.
The wood is dry.
Yeah, exactly. So I have to actually ask you the second. Is it second or third? Whatever it is. Yeah. Meanwhile, did you actually try in any way to go for Nyako?
Oh yeah, we've gone after each other. We've both done it.
No, wait, wait. Let me rephrase. Did you No, wait.
Tumecharazana. Oh yeah. Oh, I love her.
Emotionally, emotionally.
She's one of She's one of the people I would lick her to death. I think she's very attractive. I've told her.
Thank you. Thank you.
No.
Thank you.
Yeah, of course.
Yeah. And the other question, nimesema ngapi? Eh? The other question,
She belongs to me. I believe so in my head, at least.
And then meanwhile, what can you actually offer Nyako or Mwakio for them to become comfortable?
I don't know about Mwakio, but for Nyako, I support her foundation whenever I can.
Ulize swali mtu mwenye anamjua anauliza about mimi na mimi hata Minwe anijui.
I don't know about her, but I'm just a TikTok person that stops by once in a while for Mwakio.
Wewe Favor, kuuliza
I don't really know her deep details that much. I know my ex Swale is already always cursing her, but I don't necessarily agree with that. But Nyako, I support her foundation whenever I can.
Okay. The other thing is, yeah, was your ex really?
Which ex? I have a lot of exes.
No, wait, wait, wait. I'm scared. I'm scared.
Who is my ex? I have a lot of exes.
No, no, wait, wait, wait. Was No.
MC Chris? He's not my ex though.
No.
We never broke up. We fought, but we didn't break up.
The man who actually slept with the other name.
Oh, which one? The Luya guy, Shamizo?
You had two men. And then one
Yeah, but I only slept with one. Shamizo, you were not there.
Mm-mm. Can I actually say that?
Nimeona.
Mwakio ni same.
You were not in the room. I only slept with one.
Many see
I'm telling you.
Uliza na Kiswahili favored by God. Minwoy amekushinda kwa Kizungu. Wewe huwezi jikompea Kizungu yako na
Nimelala tu na mmoja koma.
Haya,
Minwoy.
Sikumpata TikTok.
Ongea na Minwoy Kiswahili.
Mimi hakuna mwanaume amenidinya TikTok.
Maswali yatoke vizuri.
Nimeogopa. Ngoja nikuulizaje.
Hakuna mwanaume amenidinya TikTok.
Minwoy ana uoga.
Na huyo
Ah,
Ana uoga.
Shamizo Favored.
mute.
Shamizo nilikutana na yeye through Menace. Ni Menace ndiye aliniintroduce. Oh, thanks baby. Collins amefika.
Amekuja.
Please let me introduce my baby Nayoka.
Ero.
Mwambie kupanda.
Wakumeza wembe mumemeza.
Mwambie apande.
Kolo kuja usalimie nani Mwakio before tuishie.
Eh, tena mwambie hata mimi anigift anisalimie. Kwani wewe peke yako ndo anakugift anakwambia anakupenda?
So anyways, so mimi favored, hakuna mtu nimekutana naye TikTok nimelala naye, hakuna.
Mimi ndo nasimamia harusi yenu na mimi ndo nakuja threesome.
No man can claim me.
Nikuulizaje Minwoy, niko na swali. Mwakio, please give me this chance, yeah? Nikuulizaje? What was Haya basi, ile kitu yote ambao ulikuwa na Chris ilikuwa created as well.
Ongea na Kiswahili ndio itoke vizuri.
No.
Oh, okay.
Big Daddy ndiye aliniintroduce kwa Chris. So no.
Okay.
I met Chris through Big Daddy.
How ilikuwa vipi? Ilikuwa vipi? Mlikutana vipi?
Siku yenye Chris alikuwa na scandal, Big Daddy akaniambia nikuje kwa live yake, and I was very new on TikTok by the way. Akasema kuja kwa live yangu, kuna best yangu ako na scandal, ebu kuja tu, we just have fun.
Sawa.
Nikasema oh hello, hivyo ndio ilianza.
Okay. So sahii unampenda kweli kaka yetu Collins?
Mpandishe ya kujibu.
Tunamtaka hapa pande. Hebu Collins tuma request.
Omondi idhane ka dakika achiel kaka wadhi.
Sasa Best TV kaa kando tukuonyeshe mapenzi ya Wajaluo na Wajaluo. We kaa kando, wewe tafuta msapere mwenzako, mpatie Minwoy njia. Muulize hata Saikolo ametoka kinyozi akapitia dina courtesy of Mrs. Omondi aka Minwoy.
Sio?
No, anajilipia, mi sijamlipia, mwenyewe anajilipia.
Ai, sasa wewe unasikia Base TV amesema ananunua gari na wewe utanunua nini?
Na asilete mkebe.
Umeona hiyo Homi? Umeona hiyo?
Haki ya Mungu Omondi uko na madharau.
Anunue hiyo mkebe yake, naleta visa, naleta citizenship
Unamchukua.
na mtoto by December, before my birthday December 11 nazaa, na ninyi ndio mtalipa.
Kuna kazi hapa, kuna kazi na si ya bure. Hey. Sasa
Mutalipa.
We Collins umependwa.
kuulizaje? Ngoja niulizaje?
Omondi
Auntie,
Simupandishe Collo, kwani mutaki kupandisha Collo? Si yako hapo.
hataki kupanda, namtafuta hapa kwa comment
haja haja Minwoi,
Anataka tuende kwake.
hayuko, natafuta kama ametuma request hayuko.
ngoja
Omondi bi Mosa yawa koro kidwa Mosa.
Mwambie akuje. Hai Chiri.
Ngoja kuulizaje? Ngoja nikwambie ukweli. Wewe Minwoi, yaani Omondi Bimosa inamaanisha nini?
Eh, ati
Omondi njoo unisalimie. Wallahi.
Pia mumwite Base TV akuje aone tu bwana akienda roho safi.
Bwana mgani? Ana bwana, ana Collo.
Oh.
Oh. She got left. She got got. She got getted months ago. Taka taka.
Minwoi, was it month ago?
Yeah. It's been months. Jaribu Mjaluo uoneshwe. You are not a Luo wife, Best TV. Let me just tell you, you are not even hata Mkikuyu weko akutaki. Taka taka.
Mkikuyu min.
Amtaki, si ni ukweli?
Mkikuyu gani?
Best TV unafikiria mimi naweza kupigana na wewe kwa sababu ya mwanaume? Na mimi sipigania nyingi wanaume.
Mkikuyu gani?
Ala.
Oh, naelewa.
Best TV. Na hiyo Best TV sio jina yake, si niliwaambia hiyo ni jina ya VJ Ringster.
Wewe ulituambia aliiba.
Original name ya VJ Ringster ni Best TV. Hiyo sio jina yake kiraka. Hata mzungu alimtomba na akamrudisha Kenya na mtoto wake.
Wacha.
Yeah. Ati
Alafu
Kwani wewe ulikuwa wapi juzi tukiambiwa?
ako so insecure mpaka anasema mtoto wake sijui. Na wacha kwanza, nilisikia akisema eti achievement za mtoto wangu ulionea wivu. Achievement wa 6 year old, hizo vitu zenye walimu wanadanganya na wangu anaenda Harvard University, Boston, Massachusetts, na meja ingine University of Massachusetts. Halo, na babake analipa.
Chini hapo.
Na mimi silipi tuition, babake analipa. Wewe ulitombwa na Mwitaliano akakuacha mpaka ukarudisha mtoto Kenya. Wangu akikuja Kenya anaishi five star hotel, ako na security na driver.
Alafu bwana Amore.
Tena.
Toto kwa store gani? Oh yeah, iko nayo. But ni sawa. Uliniona kwa store gani? Uliniona wapi? Winco ama wapi? Ringster sio boyfriend yake. Ringster alimwacha before hata akuwe involved na Collo.
Ala. Guys, hatimiz, tumeni hatimiz.
Akitoka kwenye alikuwa alienda kwa Ringster and then akaanza kuenda kujipendekeza kwa Collo. Oh, yote oh, uliniona nini Winco juzi nikienda kununua mbuzi. Kwa nini hukunisalimia? Ati huyu ndio bibi ya Chris. Niko na bwana wengi, utakaa chapu kweli.
Huyu sahi hapa akiwa hapa ni wa Omondi, Mr.
Ngoja nikuulizaje.
Yeye ni Mrs. Omondi na yeye ni bibi ya Mr.
Yeah, Mama Kuku ni ukweli ya alikuwa huko, alikuwa kwa Ringster, akawacha Ringster, akakimbia kwa Collo kusimu, akaoneshwa mataa makuu.
Omondi. Bwana.
Akuja hapa aongee, kwani ni kesho? Mumwite.
Minwoi, niko na
Kuja
Na juzi eti
swali.
next time atakusalimia.
analia akatuma 5,000, eti anaambia Collo eti enda upeane unga ine alafu ubaki ni 3,000. Tuma Malions na mtoto wake takataka.
Lakini ngoja ni
Wala hivi wewe kuna dharau wewe. Ulituma line na mtoto?
Mwakio, Mwakio, unanisikia?
Mara mbili unaambia Mjaluo aende ashare 3000, $30 ni kitu ya kushare, hata haiwezi kutosha groceries.
Hey, ni mbaya.
Mwakio,
Ni Kolondo napenda kusema hivyo, ni mbaya.
Na nilimwambia asiseme analipa hiyo canteen, tunahama tunaenda kwa compound four bedroom.
Alituma live na watoto wawili.
Kolo hawezi kuishi kwa canteen. Servant quarter hiyo yako, enda uishi na huyo mtoto wako Muitaliano takataka.
Mwakio,
Ekokoa ni wa Kolo, yes.
wanisikia? Okay, sawa. Niko na swali tena. Katika Minwoi, katika hizo relationship yako yote ushawahi kusema kwamba huu ni wangu? Manake tunaona unavua watu kama suruari
Sivaangi suruali most of the time. So.
na unavua, si ati unavaa, sijakwambia unavaa.
Mimi sijawahi kudinywa TikTok.
Na wale two men boys men.
Kwani wewe hujui content? Mmoja yes, sio wote, mmoja.
Hey, kwanza joto imesimama.
Ni ya pale mostly, yeah.
Kifungue mlango kwa chako kuna joto.
Kisha alafu nikuulizaje, wewe ndo yule ambaye ulienda
Yeah. Garage, funguo ya garage.
Wewe mtu hujui kuuliza maswali tamtamu. Unajua saa hizi mimi Minuoi ni bosi wangu. Uliza Minuoi maswali mazuri matamu yenye ambaye ananyegeza.
najaribu, manake nini
Amekwambia hiyo
Huko
internet yangu
ni
hajaenda mahali.
inaniambia nini kwamba siwezi.
content.
Haya, ngoja nikuulizaje, ngoja nikuulize ya Minwoi, wewe utaacha kuwa ukigaragaza na kila kitu, alafu kisha ya tatu ni kuwa Minwoi.
Hey, kugaragaza nini?
Ah, unaona
As in, wewe weka maswali yako umalize mwisho. Wewe unatuachia maswali katikati. Sasa sisi tutajua tunagaragaza nini?
Uliza. Kugaragaza enango ni kugaragaza ni kufanya nini?
Minuoi amekwambia uliza.
Ni kuchanganya.
Minwoi, Minwoi, Minwoi. Can I actually ask you, are you going to actually be very utakuwa uko in love na Collins ama ni period?
Niko in love, yeah.
Okay, thank you. Mwakio, drop me.
Siku expect kujileta.
Ako in love na Collins alisema
Drop me, Mwakio, drop me.
kaa hapo, alisema hivi Minwoi, this is what she said, kama hukukuwa katika ile conversation. Alisema yeye ni wa Kolo, hata kuna account amejiita Mrs. Omondi na Kolo is okay with it kabisa. Base TV anajilazimisha birthday ya Kolo hata kuleta chochote. Minwoi at least amepeleka belated birthday na amepeleka Simba na watoto wake, Simba hizo mara mbili, Simba mtoto wake, Simba na mtoto wake na some labda small cash. Lakini Base TV kazi ni kughairi na kusema oh, mimi nitanunua gari siku ya birthday yake. Birthday imeisha saizi, hata tunangoja next year, so she has to pull her socks at the moment.
Anunua hiyo gari tutapeana, tutapatia comment section.
So thank you. Hata mimi ndo nitatembesha hiyo gari. Mimi si ndo naenda threesome na nyinyi.
Tutapeana, nunua tutapeana. Taka taka.
Hi Jenny Walker, how are you?
Hiyo mkebe yako ukileta tunapeana huko.
Ati but be careful sana na kuanikwa. Sasa wache ni wajua ni hamjui.
Mimi sijali, mimi mwenyewe hujianika, mnanianika nini?
Hiyo siku tukiwa katika ile live.
Mimi mwenyewe hujianika.
Sikiza, wacha nimuongeleshe Minwoi.
Ni nini mnaanika?
Wewe ndo bosi wangu leo, wacha nikuongeleshe bro Ali nawe ni gift him. Minwoi alimtumia Kolo kuma tukiwa hapa hapa, alimwambia unaonaje mbele ya Base TV. Base TV nikamwambia na wewe tuma chako, akasema eti yeye changu alikikula.
Mpaka akala alifurahi kweli kweli. Ilikuwa ya kuficha, si ilikuwa hapo, hata hakuwa anaongea. Muongee vipi?
Alimtumia ya Bendova.
Tulikuwa tuna argue na Base TV, na yeye alikuwa ameshachoka, acha angalie simu. Mnafikiria kwani alikuwa analipa madeni? Ala.
Yes.
Wacha kumtetea client wako.
Kokoti Kokoa, nimepewa Simba na Minwoi wangu manini maweli zenye zimepita hapa hata usihesabu.
Ngoja niwaambie hivi.
Yaani huyu ni bosi wangu, yani hakuna mtu atamgusa.
Ehe.
Ehe, Favor nauliza nini bosi wangu?
Nauliza hivi kwamba kuna mwingine alianikwa kwamba yuko na mafudhifudhi. Wewe Minwoi yako ni nini?
Chake ni kisafi.
Yangu ni kipara.
Ah, ngoja nikwambieje.
Uliza Kolo, uliza Kolo.
Una ngoja niulize, ngoja nimalize.
Yangu ni kipara, ni kipara. Yangu ni JB.
Yangu ni JB.
Yako ni JB, kichwa cha JB, Mr. JB.
I'm sorry.
Yangu ni JB.
Walai Nyabuku anika Minuoi ni kazi bure. Kozi yeye mwenyewe alizituma tukiwa hapa hapa.
Iko FYP. Yangu ni JB.
Na kwambia Collo alikuwa anafurahia. Na Best TV ako hapo, yeye anasema mimi ashanifanya hivi vi live live. Mimi siwezi mtumia. Naambia mama tuma.
Alisema akianikwa, aliambia Collo ukinianika na kufunga. Jaribu, jaribu kuguza Collo ni kuoneshe the law in Kenya takataka.
Atampeleka, atamsuu.
Wewe jaribu, jaribu, jaribu kumfunga. Uone kama atakaa hapo hata one hour.
Hey, kuna
Wewe Best TV jaribu.
Alisema ati atamsuu Collo akimwanika.
Ajaribu. Siaulize, ajaribu.
Sasa Collo hivyo ndo anakuza mwanaume. Sasa mwanaume akisikia huyu mwanamke atakuja kunisuu, si ataenda kwa Minuoi? Ndio maana ameenda kwa Minuoi mzima mzima.
Minuoi.
Tumeona hapa amemtumia I love you, I love you.
Aha. We, ngoja nikuulizaje Minuoi, nikimchukua Collins itakuwaje?
Ati si ujaribu. Mimi niko very confident. Jaribu. You can try. Everybody gets a chance.
Mwakio, nyamaza, nyamaza Mwakio. Haya, kuna kitu kingine ni kuwa huyu Best TV alikuwa Arusha Lions. What have you got a guarantee that he is yours? Kwamba yeye ameenda cha
Onyako anampigia.
Manake unajua kwa nini eh?
Ah, Nyako usinimalizie bosi wangu. Huyu ni bosi wangu na ni bibi ya Collins. Umeona antupa Simba ndo unampigia. Koma! Usiende mahali Nyako, koma. Koma wewe. Wewe ulikataa na kinembe chako. Mimi wewe hatukusikii. Ama unaongea na Simba? Ai, ameona Simba sasa pia iwataka.
Ngoja
Wewe koma.
Ah.
Tunahanga matuko.
Ulikuwa umehanga.
Thank you bro.
Kuja nikwambie
Thank you bro.
Angalia, angalia. Sura kama mwalimu.
Saluta.
Mwangalie sura kama mwalimu. Mwangalie, mwangalie, mwangalie.
Nimeshukuru. Nyako koma. Hey. Minuoi usiende kokote, ukishuka hapo unaenda kwa Collo, hapo ndo nakuruhusu uende. Thank you bro, thank you. Leo hakuna kucheza game, yani sichezi. Yani hapa mimi nacheza tu home ground.
Yani. Ngoja nikuulizaje?
Hapa ninacheza tu home ground. Na niko na mamoderator wapya wenye pesa kina Kamba Princess. Nipate mtu amechukua moderator wangu. Kina Sema, hey, kina Rais. Hata huyu Alina mweka moderator. Bro, nikuweke moderator, nipe ruhusa.
Kwa nini uniweke mimi?
Mimi I want to change moderator who have money.
Mwangalie, mwangalie.
Ukizoea kukaa na moderator mmoja kila siku hautapata nini.
Mwangalie, umefunguliwa kamera huku. Ah.
Naeka nini hiyo live goal. Niko kwa live goal hata sioni naja. Niko kwa live goal hata sioni. Plus
Mimi woi, rudi tena.
bado moja. Ah, nimerudi. Oh,
Wababas wako wengi. Kuna chance.
acha kutoka na watu wabawa, sawa? Najua hiyo ni matusi, usiniletee mimi pia Mswahili na abawa ni Kisomali, acha ujinga. Sitaki tabia zako wewe za kichokora pipa. Kuwa na heshima siku moja favored. Act like a lady, si saa yote you act like a ratchet.
Acha, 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 acha. Acha. Full stop. Sawa.
Alini kuweke moderator bro. Ukikubali sawa.
Itabidi.
Mimi nataka mamoderator wenye hela.
Hela tu yako, yani gift tu ama M-Pesa. Kama sasa Minwoi hakuna mtu hapa anamgusa.
I'm mute. Minwoi, unmute. Unmute.
Minwoi hatukusikii. Oh, alisema nimweke. Okay.
Mtu akikuja hapa
Okay, my love. Ni follow back basi. Ni follow back. Mi naona ni mimi ndo nilikufollow I think. Ni follow back ndo niweze kukuweka moderator.
Pale Favored ulikuwa na kuja nikupatie bibi Owen, kuja nikupee bibi.
Yako iko restriction.
enough of those.
Hapana, ni msupu huyu.
Niko na enough of those.
Huyu Mwakio ni kasupu.
Niko na enough of those.
Mwakio, no, acha nikupatie kazini ya Uhuru Kenyatta. Angalia vile wanafanana.
Namtaka.
Oh, Mwakio. Go for him. Go for him. Go for him.
Umeingia tu.
Amekublowia kiss. Umemiss kiss.
Come back.
Oh my God, look I love big beard.
Okay?
And nimekupea bibi.
Ali ni follow mimi.
Sawa tu tutapatana.
Ni follow mimi peke yangu ndo nikuweke moderator.
Sawa, nitakupatia namba. Ati anakuambia
Sasa ndo hii ndo type ya wanaume mimi nataka. Watu wazima. Yaani hii ndo size nataka. Yaani Mwenyezi Mungu akinipa kama huyu nitashukuru.
ako na kiburi kama wewe.
Nataka
Oh, angalia vile Mwakio tu.
Amesema atakupigia, nitampatia namba yako.
Angalia Mwakio.
Sawa, mpatie.
Mm.
Haki ya Mungu najua Ali anasema ni moderator na hataki moderator.
Asante.
Ali baby do that. Aya, Ali alisema wache kumwita bro. Guy, sorry babe, sorry.
Chofri, umeshafika hapa ama wewe ni sister ya Chofri?
Sitakuita bro tena. Nisamee.
Chofri amefika hapa.
I won't call you bro again from today. Okay? Sorry.
Angalia vile niulizaje? Mwakio.
Kwa sana.
I won't call you bro again.
Mwakio, niko na swali. Unamwona vile ambaye Minwoi yujiteni kamba innocent.
Yeah. Ni muhimu sema ni fun to be with. You know?
Mimi niko innocent.
She's a don't care. Also mimi ni wake sawa.
Don't care is not innocent. It's not innocent.
Basi hata kama mimi ni wake si baby basi si unifollow mimi peke yangu ndo nikuweke moderator.
Kwa
Yeah. Then Minwoi.
But then mimi I'm looking for a mature guy. Nikipata yoyote yule mwenye atakuja wa kwanza, I'm going to be a mimi sahii nataka tu kutulia na mtu mzima, tutaketi, no drama za kuonekana.
Miaka ngapi?
Mapenzi yetu ni mapenzi yetu, period.
Mm.
Mapenzi yetu si ya kila mtu. Tunataka tu ile once in a while, cause mimi ni TikToker and I'm content creator.
Mm. Angalia niyojificha.
Babu, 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 unafanya nini hapa we babu? Babu, babu, utakuwa president tukuvotie ama unafanya? Nimeona hapa babu unataka kukuwa president.
Naona comments by the way. Hey, ah, ad, nani
Atichukua hali.
Nitamchukua, si yeye ndo ameniclaim, kwa hivyo mimi najileta mzima mzima. Unajua tunaogopaga kujileta, alafu baadaye tunaambiwa tunajipeleka.
mapenzi hayo, mapenzi hayo, mapenzi hayo.
Leo huku kumewaka kwa Mwakio.
Ah, alhamdulillah, alimpenda huyu mtu.
Leo huku kumewaka.
Yo, stop covering yourself.
Thank you.
Inafaa utuitange tukuje huku kupiga mdomo.
Eh?
Eh?
Mna nyota. Thank you.
Uzuri. Ah, kumbe unakuanga dragon na hatujui.
Puliza moto. Unaona Best TV uwezange hata kukuja kwa live na kamera cause we ni sura koko.
Ah, Mwakio mimi pia ni sura koko.
Ali, thank you.
You're not pretty.
Baby.
You ain't a pretty girl, Best TV. You're shit.
Okay, Farid.
You're trash.
Okay, my love. Come later, sawa, niko na wageni mashuhuri hapa.
Haya, drop me.
Hakuna Mrs. Rosso, nimekuona. Tulitusiwa mimi na wewe na Mali Safi alisema list ya watu matiti kubwa. Kwa nini Mali Safi huku include Mwakio?
Mimi na matiti.
Tulitusiwa na Mrs. Rosso. Eti kazi yetu ni kuoneshana matiti TikTok.
Hey, Mrs. Rocco ako na matiti mazuri. Oh my God, that lady.
Mali Safi alituandika akasema kazi yao wawili ni matiti TikTok.
She has beautiful boobs. Huyu demu ana matiti mazuri.
TV.
Mimi nakwambia niko na mchambaga lakini nilikuwa nasema oh my God, look at these boobs.
Ya, akona sura lakini shape ni cabbage. Okay, favored. Last question.
We, ushaimuona?
Nimalizane. Nataka tuende live.
Ana shape ya cabbage.
Nimechelewa already 21 minutes.
Haya.
Ni mrembo. Unaenda wapi?
Kwa Collo.
Oh, utakuja.
Unless anataka kukuja hapa. I don't know, ask him.
Haezi.
I think and he's changing, he's getting dressed.
Na wewe
Mimi lazima ni change ala. Sisi na masweta za fireplace na ndio
Kwa nini?
unaenda wapi? Na kuna kula enjoy.
blogger wa blog, siwezi enda hivi. Lazima niende na okay, basi tutaenda hivi.
The last question is, yeah,
Sema basi.
what do you think
Poa, Mrs. What do I think of what?
what do you think that unafikiriaje kwamba huyu Collo ndo atakuwa full stop kwako?
Hi Masai.
Kwa sababu amejileta. Mi sikumtafuta kwa inbox. Amejileta.
So wale wengine walikuwa wewe una wata.
No, nililetewa. Oh, nimeambiwa ni change, nitaenda kuchange. Wale wengine nililetewa,
Kuchange uchange, yani nasema usiende. Kuchange if you wanna change it's okay.
nitaenda kuchange.
But mimi nilikuwa sitaki uende.
Wale wengine nililetewa. Huyu alijileta.
Okay, sawa. Pendaneni, tuna na ugomvi jamani, sina
Ni kama wewe Fe unataka nani? Unataka Collo.
ugomvi mie nako hapa. Sitaki samahani.
Wewe unataka Collo.
Angalia mapenzi.
Best TV ni nani? Best TV ni kiraka. Hata hawezi kutumia jina yake, anatumia jina ya VJ Ringstar ya studio. We kaka hivyo studio Best TV. Jiite studio ukituma sadaka za kugawa na watu wa unga. Unawezaje tumia mwanaume pesa alafu unamwambia agawe na unga unga kumanena?
Alitoa 5,000 peke yake.
Haiwezekani.
Akasema eti 2,000 ziende kwa watu wanne ati
Yeah.
seriously?
Mungu.
That's like a fucking insult. She's a bitch on wheels.
So,
But Best TV nimekuchallenge. Nilikuambia mimi na wewe tupigane. Sijawahi pigania mwanaume, tupigane. Tuone nani atawin 90 days. Tuone nani atakuwa na Mrs. na ukuje na marriage certificate kumaneno.
what?
90 days nimekupatia ultimatum. 90 days kama utakuwa Mrs. Omondi, nimekupatia 90 days.
What can actually, let me ask you, what can you do that Best TV never did?
Everything.
What is everything?
Everything nice. Talking shit and looking cute.
Yeah, let me ask you.
Everything.
Wait, Wait,
Mimi sikusimp kwa inbox. Yeye yeah, alianza na kusimp kwa inbox.
wait, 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 wait.
Kazi ya Best TV ni kuingia kwa inbox ya wanaume wa TikTok kutafuta makende. Me, I don't do that.
Okay, that's about another series, yeah? Let me ask you, yeah? Kama uliwahi, utawahi na utaendelea kumsaidia kwa huyu Collo, utawahi na ngoja nikwambie, utawahi, utaendelea na uta
There's only one answer to that. There's only one answer to that. And allow me to play a song because this is a message. This is a code. One minute.
Okay. My Way unanichekesha. But then napenda hiyo perfume ya My Way. Nitainunua. Iliisha. My Way inanukia. But then lakini My Way unanichekesha. Masai mambo uko poa, najua uko poa. We favored by God. Unaulizaga maswali aje wewe?
Msikilizaji, backwards. Nimechoka akili.
Umechoka lakini unajua kutukana na lakini hata hujui kuuliza maswali. Hata wewe huwezi kuwa presenter.
Usini
Yeah.
Kuna pesa itafika.
Haya, kuna mtu.
That's your answer. Mnaijua, endeni musikize the rest huko.
Eti endeni mkasikize the rest huko. Yaani hivyo ndo tumetoka. Umesikia? Umejibiwa na nyimbo.
Lakini ikishika moto itakaa.
Yeah. Thank you.
Na kuna joto saizi.
Mm-mm. It's cold in the winter.
Bado.
It's cold. So there is your answer, favored.
Yaani hiyo mkuni itafanya.
Yeah,
That's the code.
thank you.
Nilimuuliza Masai Prince huyu ni nani? Mimi akaniambia ati ni Nyakwara. Hata mimi nilimuuliza ni nani huyu.
Nyakwara angekuwa shatucharaza hapa. Huyu si Nyakwara.
Anasema hiyo profile.
Mm-mm.
Ati Nyakwara akikunywa pombe akasirike.
Huyu sio Karo. Masai Prince ni DJ.
Wa wapi?
Kijana mwingine ananifuatanga. Huyu ni angusha yeye. Anguke naye huko.
Anakutusi.
Hapana, anakuja hapa usherati.
Aya. Oh, huyu Masai Prince, kumbe unapenda usherati. Hebu fungua mic. Ndio maana alikuwa anasema ati anataka kukulindia wig.
Unataka hii wigi nikupe?
Wewe koma.
Hebu fungua mic yetu, unasema kumbe wewe ni unafataganya nani Minwoi kwa sababu usherati.
Huyu ni rafiki yangu huyu.
Ni wale watu. Si nilikwambia ni mwanaume. Sasa leo unataka aje? Ataomba kitu yenye hawezi pata.
Nani? Mi niko sawa.
So ni nini imekuleta hapa?
Kuna eh?
Nini imekuleta hapa?
Mimi hata sijui, nimejipata tu niko hapa.
Ule watchman Masai mwenye anapenda kuomba kuma.
Yule Masai wanakaga naye huku huwa ni ninio, huwa ni wa hapa.
Masai.
Anataka anakaa hapa.
Sasa Masai wewe unataka nini huku leo?
Ananikalishanga kama sina mtu wa kukaa naye live.
Umekuja kwa meeting ya wanawake.
Ah, nilikuja hapana, nilikuja kukunywa mafusi.
Sina mafudhi, mimi kuma yangu iko kama ni kichwa ya JB. Enda unyoe Mwakio.
Ah, Masai kumbe ana tabia mbaya hivi.
Nilikwambia huyu amekuja usherati.
Wewe Masai wewe wataka kunyoa nani kuma?
Nancy Akinyi.
Sina nywele mimi.
Hey, thank you.
Sina.
Wewe Miloi, wewe uko ukikuja unanitumiaga gift, uko na mkono mzuri sana wewe. My way.
Good vibes na inshallah. Ramadan Kareem.
My guys, I'm scared to tell you guys to follow my gifters, but you'll need to follow. Tuendelee na mjadala na mada jamani. Beryl, ulikuwa umekuja unaita Kinuthia. Hey, imeingia. At long last imeingia. Nilikuwa naingiza hichi kidude. Nilikuwa nimejaribu kuosha hii haiosheki. Beryl ashukishwe chini, amekuja hapa alikuwa yuaita official, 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 official. Sasa hii nimemwambia fungua mic, ndo amekuwa bubu. Hata ufavor ashuke huko na sura yake mbaya kama kikapu. Hata huyu Favored ashuke huko. Kwanza shukeni nyote, nyote. Outside is nje. Tokeni hapa. Mnakuja mnanyamaza, mna mute badala muongee. Outside is nje. Shazoea kukaa peke yangu. Kwanza mmeniletea nuks kwa platform hapa, hata sipati gift. Chukua. Ukipanda hapa juu chiriku, unachukua mic, ukiona mwenzako amemute unachukua unadakia. Ukiona huyu amenyamaza unadakia. Ukiona huyu amenyamaza unadakia, unadakia, unadakia. Sasa mkikuja mkimute nyote hapa juu mnatafuta nini? Si afadhali nikae peke yangu? Si afadhali basi nikae peke yangu? Mwambie Geoffrey nimejaa, hata sina haja. Mwambie leo hata stop tap mwenzangu nimejaa nanuka pesa. Sio kwa M-Pesa, sio kwa gift. Mwambie Geoffrey yeye tap tap. Mimi sio maskini tena, nimeshaomoka. Mwambieni Geoffrey leo siko kwa hiyo anga zake. Mwambie apambane na hali yake. Waambieni leo stop tap, leo niko hapa Jombea. Yaani leo nimejaa, nimejaa kishenzi. Yaani huyu moderator ni mnafiki mzabizabina, anasema ni mkome, yaani ajitaipie, ajipinie. Kazi ipo. Hapanda hapa juu wewe Masai. Wewe kwanza Masai wewe uongei wewe. Hebu kuja hapo uongee Kimasai. Haya, nimekupandisha wewe, ongea non-stop.
Mpenzi.
Hii live ni yako, ongea.
So baby, mimi nilikuwa nasema hivi, wajua mimi siogopi mtu, naogopa Mungu peke yake. Naogopa Mungu mimi siogopi mwanadamu. Mwanadamu anayepumua kama mimi siogopi, sweetie. Mimi siogopi.
Fredi, panda hapa tutulie, wewe uko kazini najua. Fredi njoo, wewe hautaongea. Ehe.
So mimi nilikuwa nasema hivi, mimi nilikuwa nasema nilikuwa nimefika pale penye Diana Rose. Huyu Diana Rose mwanzo hata nimpe lake. Huyu Diana Rose huu mwanzo huyu Diana Rose namuona kwa ile live ya Sialo kwa nilikuwa nimefika pale kwa live ya Sialo kweli. Wanamuita Kapuni. Mimi mwanzo nimesema nitamfungulia chai ya kisawa sawa. Tena chai yangu nitaitia tangawizi na iliki, maana tanikoma. Wajua huu mwanamke amezoea kuongelea maisha ya watu na yeye mwenyewe angalii maisha yake. Yeye mwenyewe omba omba kama mimi. Omba omba. Yeye mwenyewe tap tap. Atafute maisha mwanzo, maisha ya Nyako hayawezi, kitu ya kwanza. Yeye mwenyewe hayawani, yuko kule kwa live ya Sialo Queen. Mwenyewe ako kule ankaa pale chini. Magifters wote wa Sialo Queen anapata gifters. Kama kweli ni mwanamke anajiamini, mwanamke anajua hey, mimi maisha, mimi future. Haya, si ajenge kitu cha maana basi. Angejenga basi mahali pa kueleweka. Na huu Nyako naye pia Nyako atukome. Nyako mwanzo tulikuwa tunamheshimu mwanzo mwanzo, siku hizi hatumheshimu tena. Nyako kwanza hatukuheshimu, jina lako limeharibika. Jina lako lilivuma ile wakati ulikuwa unamsaidia Brian Chira, hapo ndo vile jina lako likawa linavuma. Jina lako lilikuwa linavuma hapo mwanzo mwanzo kusaidia Brian Chira, ati oh, mama misaada, mama kusaidia watoto yatima, mwisho wa siku wasaidiana, alafu unafungua platform unaongelelea, yani shangingi mwenzako wamuongelelea kodhe. Mbona umuongelee mwenzako? Mbona mwanamke unaila hivyo? Tutafute maisha mwanamke, nini mbaya? Kama umeshindwa na maisha, tafuta maisha sweetie. Nakwambia kuna wengine wetu hapa sweetie, nimekwambia kuna wengine sisi tuliaga, wengine tulikimbia makwetu, tulikimbia na miguu ndo tufike hii Mombasa sweetie. Sasa we sweetie, Wanasema kwa mpole, tulia.
Bianca, lete vita. Oh, sorry.
Tulia sweetie, uwanja bado mdogo sweetie. Wataka kukimbilia mbio, watakulimbukia mambo. Uwanja bado ni mdogo jamani, tulia jamani, tulia tulia, ufunze uwanja ndio ujue mtu alipata hiki ndio akafanikiwa akakuwa hivi. Ndio maana wanasema kuna msemo patient pays. Ukiwa na subra, subra huvuta heri, lakini watakulimbukia maneno, watakuingilia wanawake watu wenye mwanamke wa watu mwenye alijenga maisha. Ndio maana huyu mwanamke tafadhali akode mfungulie platform muaddress huyo Nyako. Mwanzo ajue kuosha kinembe, ajue kujistylish na ajue yani tena ni mwanamke mzima, hata ana haya anaongelea watu na yeye mwenyewe ni mzazi. Mbona mwanamke uko hivyo wewe? Ulikuja ukaongelea choo kuu ukafutwa kazi jamani.
We shoga upcoming, hebu nyamazisha kuma wewe, osha kuma kwanza.
Sasa una kazi, uko kwa nyumba.
Mbwa hii.
So my dear, utukome jamani, utukome Nyako, utukome sana. Mi mpenzi, acha nikwambie, naitwa Official Kinuthia Mombasa na sijali.
Acha kutaja jina ndio ukuwe famous kasia.
Na sijali, naitwa Official Kinuthia Mombasa na sijali.
Wewe mwenyewe una mboro na utolewa ungekuwa umekuwa na kuma ungesema kasia mkamama.
We Bianca, mwanzo Bianca, tuheshimiane, sikuongelelei wewe, tuheshimiane mwanamke. Em jidadidadi mwanzo, mi mkosi sweetie. Em jidadidadi sweetie, jidadidadi na utaradadi wewe, nikome Bianca na upotelee mbali, go to hell. We he.
Kinyanjui ameenda wapi? Arudi. Beryl, aya, tupe udaku, ulikuwa unasema
We Bianca kapotee bana, Kinyanjui asema ukweli manake.
Nyokoro una mboro wewe mwenyewe unakuma hata kunipotezea umbakasia nyoko unataka kupata fame juu ya watu kasia malaya kosa kabira kwenda huko nyo mwaga basi mwaga basi kasia takataka ya municipal.
Mina support Bianca because ukiangalia mwenye ana address watu anakaa aje? Eh, jamani, Official Kinuthia,
Mimi si mama, mimi si mama Kenoda nini Kenoda unataka kulia jina ya watu, unataka kulia jina ya
It's Hera, it's Hera, it's Hera, it's
address watu
watu
Hera.
ligi yako, una address wenye mwenye tuna maisha, una address
mbwa hii kasia
Babes, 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 babes.
Reject, reject Bianca, reject wewe kwenda huko kumanina.
nyoko.
We nini we vipi?
Siongei vibaya sweet guys, siongei vibaya, siongei vibaya.
Wewe umbu wa dinywa dinywa mara tatu mara nne, mimi sipoteziana malaya wa kujiuza
Afadhali jamani,
Lakini Bianca
mjini. Sawa, umbwa hii
sweetie,
Kinuthia, mwanzo wazime
poteze
kudinywa ni stari yangu Bianca,
jina la watu, msenge mkubwa
Bianca jina yako potezea, hebu
usiingilie
kumamako
koma na unikome tena,
sexuality ya mtu sweetie. Mind your own business.
Kinuthia kumamako
malaya hii
Excuse me.
shoga
nyokoro.
Malaya ni wewe wewe.
Of course my dear, mi malaya,
Malaya ni shosho
Wacha kuzima jina la
kwani
yako,
Kinuthia
Hangaika
nimekataa?
babu
profile yako
tafuta jina lako shoga
yako, mama
Nimekataa,
umbwa.
yako, shosho anti
Umbwa.
nimekataa,
yako.
shenzi,
nimekataa.
Umbwa.
Aha.
shoga
Jamani, mnikome mie. Aha.
Kome nini kwenda huko shoga
Nyokoro, nyoko, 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 nyoko.
Jamani, jamani, fagieni, fagieni uwanja wenyu bibi, uwanja wangu bibi, nakwambia silalishi kiporo hapa bibi, friji yangu haigandizi na peana langu lauza, friji langu lauza bibi, huko langu haligandizi.
Lauza nini? Una hata makao, una makao
Eh,
Lakini Official
wewe, tafuta
eh.
Kinuthia, address watu wa ligi yako.
makao mwanzo.
Wewe mwenyewe ungajavu unakaa alafu na address unakuwa na pesa, ukishikwa una pesa kujitoa.
Hao wamelipwa.
Mm?
Hao wamelipwa
Address wenye
Kinuthia,
hawa.
address
wewe badilisha jina mwanzo, msenge mkubwa wewe.
Hakuna mtu amelipwa. Nani unasema amelipwa?
aja kama amelipwa,
Hakuna mtu amelipwa hapa, ni
Hilo jina si
Wanasema
freestyle.
lako.
nimelipwa,
sima nimesema
Hakuna.
wanasema
umelipwa.
It's a random talk.
tumenilipa anti.
Ah ah, sema na kulipwa.
It's a random talk.
Anti wanasema umenilipa.
Hakuna nimesema umelipwa, nasema address people of your league because just look at yourself, alafu angalia wenye tuna address watu kama kina mimi wenye tunapigana kwa ground.
Ai.
Sasa kwa address wenye kuna pesa utafungwa na mkondo wako wenye hata ina pesa kutoa ndani ya jela, utafungwa.
Wewe ndio huo mkundu wako utakusaidia na sote mashoga ama?
Hey, hebu mimi niangalie, just look at me, look at yourself. Nani ako na maisha? Nani ako na maisha? Just look at me.
Excuse me darling, you cannot tell me darling.
Look at your problem. Hey, excuse me you.
Look at me my dear, my complexion darling.
Look at yourself.
Hapa sijui nyoho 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 nyoho.
Excuse me, bitch. Hebu jiangalie wewe mjidadidadi mpenzi.
Tafuta maisha, tafuta maisha.
Jidadidadi mwanamke, jitahidi mwanamke.
Let me tell you something, my dear. Tafuta maisha.
Tafuta wewe sweetie, mwanzo
Kinuthia una maisha
Nimekushana uligi,
nitakuchamba sweetie.
msenge, msenge mchafu.
nimekushana uligi, sawa sawa.
Nitakuchamba mimi sikulalishi kiporo. Ah we, koma.
Nimekushana uligi. Just look at my profile, look at your profile, my friend.
Koma.
I'm a bitch with class.
Angalia
Koma sweetie.
I'm a bitch with class.
angalia wigi hata si human hair. Una maisha gani?
I'm a bitch with class. Eh?
Angalia hiyo wigi,
Koma.
Mwenyewe
utarija chano.
Koma girl.
amepiga picha, amepiga picha na sasa piga picha na CCTV.
Shoga mchafu.
Tafuta kamera upige picha tuwekee kwa DP.
Kwani vipi?
Nonsense, bloody fool, nyoka maua, nyoka kibiti.
Tulikuwa tunadhani tunachambua vita ya Kode na Nyako. So mumeanza gani hizi? Hebu mtupe vita za maana.
Hapana, ni vile huyu bitch,
Kinuthia, mbona sura nzito?
huyu bitch, shida ni huyu bitch.
Sura nzito maana mimi ni transgender.
Password Transgender wapi? Mwanaume kuna misuli, kuna six packs.
I'm a transgender, darling.
Una sura nzito kama kweli wewe una bei, mbona una human hair?
Transgender unajijua.
Hiyo si human hair, hiyo ni synthetic.
Hiyo ni ya toka twende, toka twende.
Nekone sawa mani, wacha kuniletea umbwa kasia takataka ya mese nyokoro
Wasema wewe una bei na nyele huwezi nunua nyele. Angalia sura ngumu kama matako.
nyo sura ngumu kama taka kama mama yako aliyekuzaa mjini, umbwa hii.
We Bianca kumamako Bianca kumana zako shoga mkubwa wewe, tena tusiheshimiane.
Tafuta kazini yako, shosho yako ndio ambie umbwa hii, shoga
Senge
Vile
mjini,
mkubwa wewe, malaya
alivyo, acha kutoa wazazi pia
Hii drama is not
mchafu wewe,
wewe.
about you guys.
kaushe kuma huko.
It's about we were analyzing drama ya Nyako na Kode.
takataka hii. Uko mjini na uko kwa guest ya mtu, kasia hii,
Nyi mnaharibu.
Ghasia mwenyewe kwenda huko, malaya Kibira wewe.
kasia hii. Nyako ni shosho yako, umbwa hii, peleka mwe mala wa Kibera. Wewe unajua mala wa Kibera, wewe ni mwenzako huko mala wa Kibera, mimi si mala wa Kibera, sawa?
Kwenda malaya mchafu wewe, utaniambia nini?
Takataka, tafuta maisha wewe, mara mchafu ni wewe na shosho yako na watu wako, umbwa hii, nyoko.
Takataka wewe ndo utafute maisha, stupid. Kwenda stupid wewe, mbwa mwenyewe.
Stupid ni shosho yako aliye mjini.
Angalie malaya wewe, katafute senge mkubwa wewe, ghasia mwenyewe, fala mburukenge wewe,
Kasia wewe, umbwa hii, tafuta maisha. Msenge ni wewe na mama yako na familia yako wote.
mburukenge
Mburukenge ni wewe na mama yako na babu yako na baba yako aliyekuzaa mjini, aliyekuzalisha mwenyewe wewe.
kwenda baba yako kwenda huko, malaya mchafu wewe, stupid idiot, blood fucking.
Sasa.
We Kinuthia, unkwenda wapi?
Na nilikuwa kwako Kinuthia.
Unkwenda kuuza mia mia?
Kinuthia bado sijakuacha wewe Kinuthia. Nimerudi kwako sasa. Unasema nini?
Kinuthia una sura nzito.
Alafu anjita transgender. Meza hormones hata uko muscles ziishi. Mwenye kuna six packs alafu anjita transgender, my friend. Wacha kutuaibisha pia wewe kwa circle. Unaibisha chama. Ai? Kuna ulifukuzwa mjengo.
So nikuulize, nikuulize girl, let me ask you.
Ah, ah, usiniulize. Don't ask me anything. Don't ask me anything as long as unakaa masculine.
Bitch, let me ask you, let me ask you.
Don't ask me anything as long as you have six packs you call yourself a transgender.
I'm asking you. Mimi kweli
Who do you know how transgender look?
nani kuna six pack sweetie?
Do you know how transgender look?
Katikati ya mimi na nani kama mwanamume?
We, na
Sio na kama mwanamume
Unajua the way
Kinuthia ako na sura nzuri, ni
sweetie.
transgender look.
tu venye hana pesa bado.
Look at yourself, bitch. Hebu style up, motherfucker, umbwa takataka.
Just look at me, go and stalk me very well. Go and stalk me very well. I'm sweeter more than your.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.